Sasa ninachukua nafasi hii sasa niwatangazie matokeo ya uchaguzi wetu tulioufanya, na nitaanza na nafasi ya mratibu wa uenezi BAWACHA. Kura zilizopigwa ni 63 na kura zilizoharibika ni 4. Kwa hiyo kura halali ni 59 na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Husna Amri Saidi amepata kura 23 ambayo ni asilimia 39. Aisha Machano Ame amepata kura 36 ambayo ni asilimia 61. Kwa hiyo aliyeshinda ni Asha Machano Ame. Alafu tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Mgombea alikuwa ni mmoja tu na anaitwa Bahati Chumu Haji. Kura zilizopigwa ni 65. Amepata kura za ndio 60 na kura za hapana 5. Kwa hiyo amepata 92.3. Kwa hiyo namtangaza Bahati Chumu Haji kwamba ndio ameshinda nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Tunakuja nafasi ya naibu katibu BAWACHA Taifa Bara, walikuwepo hawa watatu. Tunaye Emma Theobald Boki amepata kura 15 ambayo ni asilimia 23.1. Tunaye Brenda Rupia Jonas amepata kura 17 ambayo ni asilimia 26.2, na tunaye Nuru Elias Ndosi ambaye amepata kura 33 ambayo ni asilimia 51. Kwa hiyo namtangaza Nuru Elias Ndosi kwamba ndio ameshinda katika nafasi hiyo. Tunakuja nafasi ya katibu mkuu BAWACHA Taifa. Kura zilizopigwa ni 65. Asia Daudi Msangi kapata kura 8 ambayo ni asilimia 12.3. Esther Cyprian Dafi kura 23 ambayo ni asilimia 35.4, na Catherine Nyakao Ruge amepata kura 34 ambayo ni asilimia 52.3. Kwa hiyo namtangaza Catherine Nyakao Ruge kwamba ndio ameshinda nafasi hii.
Wanawake, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia kufanikisha zoezi letu la uchaguzi. Lakini pia napenda kwa heshima kubwa kuwashukuru wajumbe wa kamati tendaji kwa kuniamini na kunichagua kwenda kuwa mtendaji mkuu wa baraza letu la wanawake. Ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa na kwa uaminifu ambao mmeuonyesha kwangu. Ninaahidi sitawaangusha. Napenda pia nichukue fursa hii kuwashukuru wagombea wenzangu ambao hawakupata fursa. Naomba niwaahidi ushirikiano kwa kuwa natambua mlikuwa na mikakati mbalimbali ya kwenda kulijenga baraza. Nitashirikiana na ninyi ili kwa pamoja twende tukajenge baraza imara. Ninaamini tutakwenda kushirikiana kulipeleka baraza katika viwango vya juu kabisa. Mimi ninasema tunaenda kujenga BAWACHA next level.
Tunawaahidi ushirikiano, mimi pamoja na wajumbe wengine wa secretariat. Mimi kama mwenyekiti wa secretariat ya Baraza la Wanawake nitakwenda kuhakikisha nasimamia utekelezaji wa mipango ya ninyi kamati tendaji ambao mmetupa ridhaa ya kuongoza baraza hili kwa hiki kipindi kilichosalia.